Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa tumpatanishe Bwana Walter ambaye anasema alikosana na mke wake mnamo Disemba around tarehe 21 pale ama 22 kabla Christmas eh?
21, 21st December. Yes.
Anasema eti alipokea simu fulani na mke akajibu tu wrong number. Sasa jamaa akashtuka, sema ai, kwa nini anasema wrong number? Na akafuatilia.
Hello.
Bwana Walter,
Yes.
tumepata hii SMS yako ya patanisho. Unatuambia eti mke wako alipokea simu fulani.
Si halali akae, alafu akaanza kusema ni wrong number. Kuchunguza ikawa ni mtu wanafanya naye kazi.
Mtu ambaye anafanya naye kazi.
Mahali nilimpeleka huko Limuru, mahali nilimtuma afanye kazi huko, hata kana nyumba huko. Sasa katika hali ya kukaa pale kwake nje, hiyo China kuna mtu alikuwa anahitaja. So nikifikiria park, nakumbuka si China niliona pale, sababu alishughulika na hiyo namba sana kuniambia nimemshuku, lakini sikuwa nimemshuku. Kufuata fuata akanituma mpaka M-Pesa, tujue machina ikakuja hiyo siku ikaisha, ikiwa Sunday 21st. So on Monday nikienda kazi nikifikiria ule mtu alichukulia ile simu yake na aliniambia namshuku na sitawahi mshuku. So nikaanza kuuliza, nikapiga simu kazini, nikauliza huyo mtu ako, nikaambiwa hayuko. Nikakuja nikapigia mwingine tena ndugu yetu mwenye tulikuwa tunakaa naye, akaniambia hiyo jina iko hapo, nafanya naye kazi kampuni nyingine next. So baadaye kuchunguza zaidi, kuna mtu alikuja akaniambia pole mama, vile alikufanyia sio poa. Akaniambia anaenda na watoto hawa wetu tumesaa,
Anaenda na?
watoto hawa wetu tumesaa, hii alika ya watoto wetu. Nikamuuliza ni ako wapi huyo mtoto? Si tunafanya naye kazi. Sasa huyo jamaa tunafanya wanafanya na yeye mwenye alikuwa ananiambia, akaniambia pole. Ndio sasa nikaanza kuuliza yeye, nikauliza siku hiyo, akaniambia hapana, sio huyo. Mimi kazini tuko strict sana, huwezi ongea na mtu. Baadaye nikaenda Tuesday sasa, nikakutana majamaa wengine wanafanya nayo kazi, wakanielezea full story vile ilikuwa. Huyu anatoka kazini na huyu anaomba ruhusa, wanatoka wanaenda.
Okay.
Mimi mwenyewe nimewahi mwambia, unajua hii quarantine wakati ilianza walifungiwa ndani ya kampuni, hawakuwa wanatoka, so walikaa kama 3 months ndio wakaanza kutoka.
Oh.
Sasa kutoka ananiambia anatoka, baadaye ananiambia nimenyimwa ruhusa kukuja, atakuja saa 9 kama wameenda na huyo jamaa, alafu anakuja kwangu hapo kwake. Kumuuliza uliza sasa, tangu siku hiyo nijue mpaka hapo simu yangu aliblock, atuongeleshani. Nimejaribu kutumia watu, wazazi, masista, kila mtu, marafiki wake amekataa, hataki kuongea na mimi na hatuwezi rudiana. Haya, twende nyumbani tuongee, hataki. Tuko na watoto wawili,
Hao watoto wako wapi?
mmoja ako hapa, mwingine ako shule nyumbani, lakini anafanya form 4 saa hii, huyo last born anafanya form 4 saa hii.
Oh, mmoja wewe ndio uko naye na Ah, okay. Kwa hivyo ndio umeileta hapa patanisho tujaribu kuongea naye muone kama mtaweza kupatana. Kwa hivyo wewe ungependa mrudiane eh?
Ikiwezekana akuje tu akae, kama ni huyo maraya akuja afanyie hapa kwa nyumba, sitamuuliza.
Usiseme hivyo ndugu eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute, tusikie anasemaje tuone kama mtapatana eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu tutafute mke wako. Okay, nampigia huyu,
Please enter your complete PIN number.
je, nimuite mwanadada ama mama? Ni mama wa zaidi ya miaka 46.
Iko sita.
Huyu ni mama karibu kuwa nyanya. Wacha tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana, sababu huyu ndugu anasema amemblock.
Hello.
Halo Zipora, habari gani?
Yes. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi? Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Nimesikia.
Umesikia. Kwa hivyo ulikuwa umekuwa ukifuatilia eh? Sasa Zipora unasemaje? Mnaweza rudiana ama mlikosana sana?
Tulikosana sana juu Sio mara yake ya kwanza kuniambia hivyo vitu kaa hizo. Na mimi kusema ukweli, hiyo namba venye ilikuja haikuwa wrong, nini, haikuwa namba yenye najua. Ilikuwa tu wrong number, na sio mara ya kwanza ama mara ya pili, anakuanga amezoea. Namba, yani siwezi pigiwa wrong number. Unaona hata kama naishi kwenye naishi peke yangu, wrong number ikikuja uwanga na delete immediately juu akipata inakuanga ni maneno mingi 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 mingi. Atafuatilia na ataongezea maneno, aongeze mpaka huko kwetu, ambie mimi ni maraya, kitu ambayo sijaifanya. Nimekuwa nikilia nikilia mpaka nalilia mamangu. Mpaka siku moja mamangu akanikalisha chini akaniambia, hii kitu yenye unaliuongo chini ni ya ukweli. Niliinua mikono juu na nikamwambia hakuna kitu yenye nishawahi kufanya hata mmoja yenye anakujanga ananiharibia jina. Ndipo mamangu akaniambia kama mtu anashinda kukuharibia jina na unalia yako hujai niambia, kama unajuanga kutoka kwa roho yako ni mambo ya uongo, usiikiwekelea kitu ya uongo ikusumbuange maishani mwako. Sasa nikakuja nikamwambia kenye unaniekeleanga kitu hakuna siku hata siku moja nishawahi kufanya hiyo kitu yenye unaniekeleanga. Kwa hiyo utaniekelea tena kitu kingine, nitatoka na sitairudi. Sasa naona wakati huo mimi najua masaa yake ya kutoka kazi, najua tuko kwa nyumba, najua masaa yake, kama ni hiyo malaya ningekuwa nafanya kama hayuko. Sasa siku hiyo niko hapo na yeye tunaongea story, tunaongea, tunacheka. Sasa hiyo wrong number ikakuja. Kuchukua hivi, mtu akaniambia hapana, ni wrong number. Nikaona tu amechange immediately. Nikamuelezea, nikamwambia venye umechange hii namba sijui. Mimi mwenyewe nikashika hiyo namba nikapigia hiyo mtu, mtu akaniambia hapana, ni wrong number. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia si ni wrong number, si nimekuelezea ni wrong number. Akakata simu. Sasa yeye akashika hiyo simu. Mimi nikaona wacha tu nijaribu niangalie kama ni jina gani. Chui simu yangu nikiingia kwa nyumba watoto wanachukua, yeye mwenyewe anachukua, hakuna, sina password, sijaiweka password na hakuna message asai kunipata ya mtu, hata mwanaume mmoja hajai nipata hata message, hata nipate wapi, lakini kila wakati wanga ananiekelea hivyo. Anakiniekelea, anatangazia kila mtu, ana make sure kila mtu amejua mimi ni mbaya. Mimi sienda nielezee mtu nimwambie venye ambiwa iko hivi iko hivi, mimi nanyamazanga. Anakuja ananitusi, anafanya nini, saa zingine unipiga.
Okay. Aya, nimekupata Bi Zipora.
Mimi nanyamazanga.
We Walter, umesikia vile mke wako amejieleza?
Yes. Amejieleza, lakini ukweli ni kwamba huyo jamaa wanafanya naye anaitwa Maxwell Kirui, wanakuanga naye hapo kazini, sio kutanganya, sio wrong number. Alikuwa amemtumia pesa wakati mwingine akiniambia namuuzia pesa, lakini sikuwa interested sababu ni biashara yao, sikuuliza. Alikuwa amemtumia kwa hiyo namba.
Sio nasema hata huko job kwetu hakuna mtu anaitwangwa hivyo. Ushauliza na ukakatazwa, hakuna mtu anaitwa hivyo. Sasa sikia kitu.
Haya, wenye walikuwa wananiambia, wenye nilipeleka kazi huko hawakuwa wananiambia ukweli.
Akakuja
Okay, mimi nilikuwa nakuomba msamaha.
kazini akanitangaza mimi ni maraya, mimi ni nini, nikasimamishwa, akasema nisimame kazi. Sasa hata saa hii siko kazi, na hiyo kazi mimi ndio nilikuwa nalipia watoto school fees, nalipa nyumba ya hapo mahali anaishi, nalipa kila kitu.
Nani analipa nyumba hapo saa hii miaka 2, miezi 2?
Hakuna kitu yenye ananifanyia, hakuna kitu. Hata mtoto ako shule form 1 mpaka form 4 national school, hakuna school fees analipa, hata shopping hafanyi. Hii kazi yenye nategemea ndio hiyo inanilisha, anafanya kila kitu mpaka sasa hivi ulizia mtoto balance ni pesa ngapi, pesa yenye nilikuwa nimeweka account nikatoa zote nikalipia mtoto school fees, ashughuliki kila kitu tu, anakujanga tu ananifikiria hivyo, ananiharibia jina mpaka kila mahali, mpaka nyanya yangu, mpaka anti yangu.
Kwa hivyo okay, Zipora.
Mtu nilimchuliza huyu ni anti yangu, huyu ni nyanya yangu, huyu ni kasini yangu, wote amewapigia simu, anawaambia Sipora ni malaya, ameolewa na mimi siolewa. Anakuja huku kwangu akanifunjia TV, akafanya nini?
Hey.
Ukimuuliza anasema sio yeye, mara nitalipa, mara mimi nilikupeleka kazi ukaenda kufanya umalaya, siwezi kukulipa. Akakuja hapa akapata siku nyingine niko kwa jirani naangalia kipindi, akafunja dirisha ati wako hapo na wanaume. Watu wakamwambia mpigie simu, alikuwa hapa nje, uone nyumba yenye atatokelezea. Asikia, akafunja dirisha, ananipigia message, ataniua, atafanya nini, atajiua, atafanya nini. Ameandika message akiandikia bosi wangu wa job vitu mingi mingi, yaani ananiaibisha kila mahali.
Hey.
Mtu kama huyo Gidi utafanya nini? Mimi siwezi rudiana na yeye. Wacha tu akae maisha yake yenye anataka, juu hata wanawake yenye ako nayo wananitusi, wananiandikia message, wanafanya nini, kimuuliza hapa zingine unipiga, anafanya nini, anafanya nini.
Kwa hivyo yeye naye okay, kwa hivyo Zipora unasema yeye na kuna wanawake ambao anaenda nao kando kando ya ndoa.
Wengi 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 wengi. Mimi hata sijaipata hata message hata siku moja, lakini mimi niko na hizo message za hawa mama, kila mama niko na message.
We Walter,
Yes. Yes.
wewe uko na mipango za kando?
Ni sheria yake, hata nilimwelezea. Mimi nilimwambia ni mmoja alikuwa na niliachana na yeye.
Kwa hivyo wewe unasikia uchungu mke wako, ukishuku mke wako ako na mpango wa kando, lakini wewe mwenyewe kumbe uko na mipango za kando.
Yeye ndiye alifanya hivyo, hata ninamuelezea mara mingi.
Alifanya namna gani?
Yeye ndiye ananifanyia niende kando, na ninamuuliza unakaa aje.
Fanya nini? Fanyia nini? Ushawahi kunipata na message hata siku moja?
Haya, kuhusu school fees, mimi school fees nilipa, ngoja.
Ushawahi kunisikia nikipiga simu?
Bora ngoja. Bora ngoja. School fees nimelipa mpaka form 2.
Ushanipeleka mpaka kwa Safaricom nikakutolea print out.
Form 3 ndio sitalipa na form 4.
Nishawahi kutumia, nishawahi kupeleka mpaka Safaricom nikakupigia nikakutolea print out yangu, angalie simu zangu zenye zinaingia na zenye zimetoka. Ushawahi kunipata hata mtu mmoja venye unaniekeleanga maneno? Wacha kama iko ile ulichagua, ile ndio iko.
Hapana, wewe rudi nyumbani tukae. Wewe rudi nyumbani tukae, ama twende nyumbani tuongee hiyo maneno huko.
Nishawahi kukuambia tuende nyumbani, usikii unasema kuathiriwa ni wewe. Ushawahi kuniambia umeoa, Sunday yako ya Sunday best, Valentine uko na mwanamke umeoa, umeletewa mruya, umeletewa kila nini. Ushawahi kuwa sikia nikikujibu hata siku moja?
Hiyo ni uongo moja.
Nishawahi kupeleka nikapeleka hizi message mpaka polisi, nikakwambia utakuja kushikwa, umehonywa, usikii, unanithreaten ni kila mahali, mara utajiua, mara utaniua, mara utanifanyia kitu, utaniacha mzima, utanifanya nini.
Wewe wacha
Mtoto mwenyewe, watoto wenyewe washakuja hapo, wanawaambia kaeni kama mara ya mama yenu. Sasa ni nini wewe inakusumbua? Nishawahi kukujibu hata nini moja?
unanituzingi.
Hata message moja nishawahi kukujibu? Matusi yenye unanipea nishawahi kukujibu?
Umejibu moja mbili, sababu umeniweka kwa blacklist, tulikuwa tunaongea kwa simu.
Okay.
Na hiyo school fees unasema si nilipa mpaka form 2, japokuwa wakati nilipata accident ndio si kuanza kulipa school fees, nilianza
Sasa
Hii accident si nimekulea, nikakulia, nikakulisha, nikakulipia nyumba huko na huko, taxi na kupeleka hospitali na kurudisha, na hii kazi ndio umekuja ukakaa ukaniharibia.
na tuliongea na wewe.
Pa mimi nahangaika sababu yako Walter, mtoto wangu ako shule, kila kitu hujaienda usikie, hata mask box moja hujai kubuy, hata mafuta, hata suruali ya mtoto hujui kama anavaa suruali gani.
Apart from December okay, November nilikupatia pesa ngapi? November nilikuambia nilikupatia pesa ngapi? December ilikuwa nikupatia pesa ngapi?
Kila wakati na si unipe ng'ombe zangu, unipe ng'ombe zangu.
Ile nilikuletea mpaka hapo ni Mungu.
Na hizo ng'ombe ni mimi nilikupea pesa nikakwambia peleka kwetu ulipe. At least uheshimiwe Walter.
Ulinipatia pesa ama nilikuwa nafanya kazi nikalipa ng'ombe?
Uheshimiwe juu tumekaa na wewe. Walter, pesa yako tangu nikuja hapo ushawahi kunipea hata 30 bob ya product. Sinaendanga nakupea mpaka maboxer.
Kwani sijawahi kufika?
Nakuja na wawawia kwa nyumba kila mtu.
Sijawahi kufika.
Nakupea pesa, lipa nyumba ulipi, unaenda kukufanyia kazi yako. Narudi baadaye nalipa nyumba yako, nalipa hii Walter. Ni nini sijai kukufanyia? Ni nani, ni nini sijai unashinda kunitangaza si mimi ni malaya, mimi ni malaya. Ni siku gani ushawahi kunipata hata message moja?
Hapana, apart from wakati nilikuwa mgonjwa, wakati nilikuwa na
Walter, kaa maisha yako. Kaa maisha yako yenye
okay.
accident, si hiyo ndio.
unataka kuishi. Mimi niache nikae nihangaike hivi, nihangaike venye niko hivi.
Nakuambia urudi nyumbani tuongee.
Siku moja Mungu atanijalia.
Haya, okay.
Pate kazi venye nilikuwa kazi.
Haya.
Sasa nani anakulipia nyumba hapo? Si huyo mwanaume anakupatia mshahara? Si ni huyo? Huyo mnakaa naye next hapo.
Wekelea tu yenye utawekelea, wekelea chungu nzima, hakuna shida, bali umetoa ndio mbali, penye umebakisha ni nusu. Ni quarter, bali umeharibu ni quarter, umebakisha tu quarter na ukimaliza ni sawa.
Okay. Haya, Zipora.
Yes.
Kwa hivyo sasa hivi hauna kazi, ulifutwa kazi.
Sasa najua alienda akasema, kila siku anasema, kila siku anapiga message. Sasa hii mambo ilikuwa ya nyumbani. Hakuna mtu ana mambo yake.
Si mlikuwa mmepatiwa suspension kutoka kazini sababu ya umalaya.
Anaenda anasema hivi, anaenda anasema hivi, anaenda anasema hivi.
Si ngoja before hiyo kuanzia mwezi wa 9 si mlikuwa suspended.
Kila siku, kila siku ni aibu, kila siku ni kwa aibu. Mimi niliambiwa mambo ikisorobiwa bado kazi, lakini atake nirudi kazi.
Ngoja. Kibora, bibi. Hello.
Hey.
Si mlikuwa suspended from job sababu ya umalaya hii ile kuanzia mwezi wa 9. Mimi nikuja kujua tu ndio nikaongezea chumvi ndio ukakaa nje.
Okay.
Wacha nikuambie.
Ndio naheshimiwa huko, naheshimiwa huko.
Hiyo yenye unaitisha utakuja kupata mtu ako hivyo siku moja na yeye atakuangaiza. Usifikiri kuna mtu atakuvumilia hiyo vituko zako zenye unanifanyianga. Unaniambia mimi ni malaya na mimi sijai kuwa malaya. Ndio maana nakwambia Mungu akutafutie yule mtu mzuri mwenye utadili na yeye, mwenye atakuelewa.
Mlisuspendiwa kazini kwa nini kwanza? Mwezi wa 9 mlisuspendiwa kazini kwa nini?
Okay. Haya. Ningependa tumalizie. Kwa hivyo msimamo wako ni gani Zipora? Umeamuaje?
Mimi nataka nikae venye niko hivi na yeye akae venye ako hivyo. Juu nishawahi kumwambia ache, mimi mambo yenye unaniekelea ni ya uongo. Tuende nyumbani. Nyumbani wamemkataza aje hata ati kuniambia ambia hivyo tuende mpaka nyumbani. Mimi mwenyewe nimetoka hapa nikaenda mpaka nyumbani mpaka nikafika shule. Yeye hataki kuelewa.
Okay.
Anasema yeye ni ndio mwathiriwa, hataki kusikia. Sasa venye iko na mtu unajua akikuita kitu yenye haujaifanya, hiyo inakuanga ndani yake.
Haya, kwa hivyo
Nishaiwahi kuambiwa hata mamangu kabla aage aliniambia kama mtu anakuwekelea kitu yenye hujaifanya, hiyo kuna kitu ndani yake na anataka kufanyia kitu kubwa.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hutaki kurudiana na huyu ndugu eh?
Mimi sitaki kurudiana na yeye, mimi nikae venye niko hivi na yeye akae maisha yake yenye ako hivyo. Akitaka kusaidia watoto asaidie, akikosa bado awache tu.
Okay.
Hakuna siku ashawahi kusaidia mtoto hata kitu moja.
Haya, nimekuelewa. Bwana Walter.
Yes.
Mke wako amesema kwa sasa hataki mambo yako.
Hata nyumbani hataki tuende tusoro hiyo maneno. Sababu hii miaka tumekaa 25 years ni miaka mingi sana. Kwanza tunaanzia na unaanzia wapi? Sasa sinakosawa huko, huyo jamaa anampatia mshahara, ende ulipe nyumba, fanya hivi, ndio anaona ako sawa.
Mimi jamaa sina jamaa, lakini wenye unaendelea kuwekelea mtu ati kuniekelea maneno, unaendelea kuniekelea.
Okay. Aya, wacha nikuulize Zipora, au una survive aje hapo? Unalipa rent na pesa gani ilali hauko kazi? Ama una
Rent nalipanga 2000. Kuna kibarua naenda moja moja.
Oh, okay, kuna vibarua ambao unaenda eh? Kwa hivyo si kwamba eti kuna jamaa amekuweka hapo.
Sina mtu jamaa hapata, yeye mwenyewe ashawahi kukuja hapa na akakatazwa.
Okay, kwa hivyo kuna
Tuseme kuja nikuonyeshe yeye mali yako.
Okay, hii kesi itabidi tuweze kupatia wanajambo waweze kupatia kutoa labda ushauri wao kwa sababu hatuwezi lazimisha.
Nasikize vizuri sana apate kuelewa chenye wanajambo watamwambia.
Lakini Zipora, wewe unasema mbele ya Mwenyezi Mungu unaweza inua mikono na useme haujashiriki mambo ya mipango za kando.
Mimi unaona tangu tuanzane, kama mtoto wa kwanza ako na miaka 2. Akaniekelea kitu sikufanya. Akakuja akasema tena kuna mtu mwingine tulikuwa tunafanya na yeye kazi, ananibebanga na baisikeli. Sijaifanya.
Kwa hivyo amekuwa akikushuku,
Aya, juzi hapa ameniekelea hiyo wrong number na nikamwambia hiyo ni wrong number.
kwa hivyo amekuwa akikushuku tangu kitambo.
Kitu ambao sio ya ukweli hata kidogo.
Amekuwa akikushuku tangu kitambo.
Tangu kitambo hata nikitoka kazi, aro uko umefika wapi? Umepanda gari, umefika wapi? Umeshuka gari mpaka kwa nyumba.
Umepiga kona, umeingia.
Umepiga kona, umefika wapi? Umeshuka. Huyo ni nani mmesimama na yeye? Hata ukisalimia mtu jirani, huyo ni nani?
Hey.
Huyo sio jirani. Niambie ukweli, nani huyo alikuwa? Vitu kaa hizo sasa, kila wakati, kila wakati. Na hizi vitu zote nimekuwa nikificha, sijaiambia mtu wetu hata mmoja.
Hey, Walter, hii ni wivu ya aina gani? Wivu ya kimapenzi mpaka unafuatilia mke wako hivi?
Hapana, amekuwa akifanya hivyo Gidi, ni kumsamea na msameanga.
Sasa unaona venye anaendelea kuniekelea kitu, juu anaendelea kuniekelea ni kitu kiko
Wacha hata niseme ukweli,
Haya.
ndani yake ambapo haitawezekana mtu
Gidi sio uongo.
Haya.
ukaribiana na mtu kama hiyo.
Time imeisha.
Hizi maisha ni
Okay, sawa, mimi nimekubali makosa. Okay, rudi nyumbani basi.
Time ya patanisho imeisha. Kwa hivyo Bwana Walter, ambia mke wako maneno ya mwisho, sekunde 30, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia kabla tupatie na jambo nafasi kutoa ushauri. Mwambie.
Mimi sikuona nakupendanga, rudi nyumbani tukae vile tulikuwa tunakaa zamani. Nitakulea saa hii.
Okay. Haya, Zipora. Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Wewe wote kitu nitakwambia, tafuta bibi ule na we na yeye ataanza kubeba hiyo msalaba wako. Mimi nilibeba, nimebeba mpaka hiyo miaka yote, mpaka nimejaribu. Nimetosheka na nimetosheka. Mungu atanionekania mbele.
Okay. Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo na poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia pale. Hey. Hata kama ni wivu wa mapenzi bwana Mle.
Hiyo ni too much.
Inaweza kuwa umeweka tu mwanamke on toes.
Hapana, hiyo ni over. Over. Hiyo ni over wivu.
Ama huenda mwanamke pia ni mjanja.
Hapana Gidi, nimeweza kusikiza kesi, nimesikiza kama judge, labda vile nimesikiza wote wawili, huyu jamaa ana wivu excess.
Umesikia both sides.
Na unajua ukikuwa na wivu, hata mke wako tu akifanya kitu kidogo unashuku, kwa sababu huwezi kuwa kwamba hapo unatoka kazini.
Ana wivu excess. Mke ndiye anashughulikia kila kitu, mke ndiye analipa school fees, mke na hiyo pesa ambayo anapata kutoka kwa ile kazi.
Yes.
Jamaa ni wivu tu.
Alafu una monitor ati ametoka kazi, uko wapi? Saa hii umefikia wapi? Umeshuka gari. What is that?
Hiyo ni wrong number.
Kila mtu ana need freedom, Gidi.
Hiyo sijui nini.
Hata kama mnapendana kiasi gani ama unapenda mtu kiasi gani, lazima mtu akuwe na breathing space. Kwa hivyo huyu mwanamke amekuwa suffocated, yani hata na unamsikia she's innocently amezungumza na mamake kama bado yuko hai, akamwambia kila kitu. Kwa hivyo mimi nikilinganisha hao wawili, mimi naona mwanadada yuko na ukweli.
Huyu Walter ako na shida.
Ako na shida, ako na shida kubwa.
Haya, tutakuwa tunachangia. Namba ya simu ni 020 44 45 975.